Akasema, asiuawe nyumbani mwa Bwana. Basi wakampisha njia, akaenda kwa njia ya kuingia kwa farasi nyumbani mwa mfalme, akauawa huko. Kisha Yehoyada akafanya mapatano kati ya Bwana na mfalme wa watu, ili wawe watu wa Bwana, tena kati ya mfalme wa watu. Watu wote wa nchi wakaiendea nyumba ya Baali, wakaiangusha madhabahu zake na sanamu zake, wakazivunja-vunja kabisa. Na Matani kuhani wa Baali wakamuua mbele ya madhabahu. Na Yehoyada kuhani akaweka maakida juu ya nyumba ya Bwana. Basi watu wote wa nchi wakafurahi na mji ukatulia. Naye Athalia wakamuua kwa upanga karibu na nyumba ya mfalme. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio. Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Bwana amemwambia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma akalihalifu. Baadhi ya wazao wa mwili wako nitawaweka katika kiti chako cha enzi. Wanao wakiyashika maneno yangu na shuhuda nitakazowafundisha, watoto wao nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele, hapo nitakaa, kwa maana nimepata amani.
Wangu. Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake taji yake itasitawi.
Haleluya, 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 haleluya,
Unifumbue macho yangu, niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Haleluya.
haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Tumshangilie Mungu ndugu zangu. Kama tulivyosema mwanzo, misa hii ni ya ufunguzi. Misa hii takatifu ni ya ufunguzi, ili basi kongamano letu kupitia misa hii likafunguliwe na baraka ya misa takatifu, ili tuanze na Mungu kama tulivyoanza sasa, tuendelee na Mungu na tuweze kumaliza na Mungu. Na kama tulivyosema mwanzo, tunamwomba Mwenyezi Mungu katika misa hii kusudi lililokusudiwa la kongamano hili likakutane na haja ya mioyo yetu. Basi wapendwa ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari neno hili la Mungu, somo letu la kwanza linaeleza namna ambavyo Yoashi alifanya maandalizi ili kuweza kupakwa mafuta na kuwa mfalme wa Yuda. Katika hadithi yote sisi tunaendelea kujifunza kwamba sisi kwa kupakwa mafuta wakati wa ubatizo tumeandaliwa kuwa wafalme katika kanisa la Mungu. Na kwa kuandaliwa kuwa wafalme katika kanisa la Mungu, maana yake tunaalikwa kuyatawala mazingira yetu yote, kutawala hali zetu, lakini pia kutawala vile vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinatukwamisha katika kukutana na Mungu. Na vinavyotukwamisha ndugu zangu ni madhabahu ya upande mwingine, na tungeweza kusema zile sanamu ambazo zinafanya madhabahu nyingine ndizo sanamu ambazo kwa namna moja au nyingine zinatukwamisha baadhi yetu kuweza kukutana na Mungu. Moja ya sanamu hizo kwetu sisi katika Agano Jipya ni kutokuwa na msamaha. Kutokuwa na msamaha, tumejenga madhabahu ya upande wa pili, na hivyo imetukwamisha kupiga hatua mbele kiroho. Madhabahu nyingine ambayo inatukwamisha kukutana na Mungu, kutokuwa na imani thabiti. Tuna imani inayo wayawaya, tuna imani ambayo kwa namna moja au nyingine inatupa msukumo wa kwenda nje ya mstari wa Yesu na kudai huko kwingineko ili kujazilizia, ambapo ndio mpango wa shetani kutufanya sisi tuwe na kwashiorkor ya kiroho. Na hivyo nasema sanamu mojawapo ni kutokuwa na imani sahihi juu ya Mungu wetu sisi ambao ni Wakristo wa Katoliki. Sanamu nyingine ambayo inatufanya kwa namna moja au nyingine tusipate nafasi ya kukutana na Mungu ni kuishi maisha ya mazoea. Maisha ya mazoea ni maisha ya kawaida tu, unasali kikawaida, yaani unakuwa upo upo tu kikawaida. Lakini leo tunaendelea kualikwa ili tukaweze kujenga madhabahu ya Mungu, lazima tuje na muundo au mfumo mpya wa namna tunaweza kukutana na Mungu, kujitoa kuhakikisha tunawasaidia wenzetu kuwaelimisha mambo ya Mungu. Hiyo ndiyo namna njema ambayo tunaendelea kualikwa katika kujenga madhabahu ya Bwana, na ndiyo tunaweza kusema kwa namna pekee koinonia. Kanisa la Kisinodi linatudai kwa koinonia kwanza na Mungu, lakini pia na binadamu wenzetu, na hapo ndipo tunaweza kujenga madhabahu ya Kristo. Na unapojenga madhabahu ya Kristo, tayari kwa ubatizo tumepakwa mafuta, na mafuta hayo ni Kristo mwenyewe anaendelea kutuongoza, na kwa mshumaa huo ndiyo taa ambayo Kristo anaendelea kutuongoza katika maisha yetu. Somo la Injili, ndugu zangu, linaendelea kutualika kwamba sisi ambao ni Wakristo tunaalikwa kutafakari yale ambayo Mungu ameyatenga kwa ajili yetu sisi, hayo yakaendelea kutusaidia, yakaendelea kutuongoza na yakaendelea kutupa nguvu katika safari yetu ya maisha. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 37 hadi 38 inaeleza vizuri kwamba wale wanaowapenda wazazi, unampenda baba, mama, watoto na vitu na ukasahau nafasi ya Mungu, tumekuwa maskini. Lakini zaidi tumekuwa tuna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na maana yake kwa neno moja kwamba tumpe Mungu nafasi kupitia hao ambao Mungu ametupa watusaidie katika kuifahamu imani yetu. Na Kristo sasa anaendelea kualika na kutualika sote kwamba tuwekeze katika hazina ya mambo ya kimungu. Ya dunia ni sawa, lakini ya Mungu yanakuwa na kipaumbele. Na hivyo tunaelezwa kwamba hazina yako na moyo wako ndipo unapokuwa. Hazina sio hivi ambavyo tulivyo navyo. Mungu akatai tuwe navyo. Mungu akatai tuwe na mali. Mungu akatai tuwe na afya. Mungu akatai tuwe na marafiki wengi. Mungu akatai tuwe na vyote. Sawa, tuwe navyo, lakini kipaumbele ni Mungu. Maana yake sisi ni mawakili tu waaminifu ambao Mungu ametuchagua na kututengea kile ambacho tumepewa, tukitunze, tukilinde, ili mwisho tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Sasa taa yako ni ipi ndugu zangu? Jicho, ametoa mfano wa jicho kama taa ya mwili, lakini nasema jicho ile la kimwili likawe chanzo cha uimarishaji wa jicho la kiroho ili kuweza kutambua yale ya kimungu, na kwamba jicho la kiroho likaweze kuona kusudi la Mungu, likaweze kuona mpango wa Mungu, likaweze kuona maelekezo ya Mungu, ili kupitia hayo sisi tuweze kupata neema na baraka za Mungu. Na ndiyo leo ndugu zangu, katika misa hii tunamwomba Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba nia zote zimewekwa katika kongamano, nia hizo zikaweza kukutana na makusudi ambayo Mungu ameyapanga, lakini pia sisi kama binadamu, sisi kama Wakristo kuwa tayari kupokea mpango wa Mungu. Mwambie jirani yako, uwe tayari kupokea mpango wa Mungu. Na Mungu tayari ameshaandaa mpango wake kukuinua wewe katika madhabahu ambayo imekufanya uteseke na kuhangaika kwa siku nyingi. Na uwe na uhakika kwamba tangu tunaanza kongamano, Mungu anaanza kushughulika na wewe. Na kwa kuwa Mungu anaanza kushughulika nawe, anaanza kushughulika na yale magumu magumu ambayo yamekukwamisha kwa siku nyingi. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, unachopaswa kufanya ni kuwa na utayari, kuwa tayari kupokea mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kushughulikia yale yako ambayo yamekufanya uwe mbali na Mungu, ambayo yamekufanya ukwame kujenga madhabahu ya Mungu. Tunakwenda kujenga madhabahu ya Mungu. Na kama tunakwenda kufanya au kujenga madhabahu ya Mungu, Kristo leo ameendelea kutualika katika somo hili la Injili, basi tujitahidi ili kuweza kujenga madhabahu ya Mungu, lazima tuwe watu wa sala vizuri. Na zaidi ya kuwa watu wa sala, tusome neno la Mungu vizuri. Tusome Zaburi ya 117 105, anasema neno la Mungu ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Pamoja na hilo, tunaalikwa kuweza kujenga madhabahu ya Mungu tukipokea sakramenti vizuri, na hasa sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, viendelee kutuimarisha na kuhakikisha kwamba kupitia sakramenti hizo tunakwenda tena kujenga ufalme wa Mungu. Lakini zaidi tumeendelea kuelezwa kwamba tunaweza kujenga ufalme wa Mungu katika matendo yetu mema. Tukitenda matendo mema, basi tunaweza kujenga madhabahu ya Mungu vizuri na Kristo anaendelea kuinuliwa. Wapendwa ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo Mama Kanisa ametupatia. Kila mwaka tunapatia fursa hii, na tujue kwamba fursa hii ni adimu. Mwambie jirani yako, fursa hii ni adimu, usiache ipite bure bure. Mungu anapita kuongea na wewe, na Mungu anataka kuongea na wewe, ana kiu kubwa ya kuongea na wewe. Uwe tayari kufungua moyo wako.
Na nakushushia neema na baraka nyingi za kutosha kabisa. Basi ndugu zangu, katika kongamano hili sote tumekuja hapa tunahitaji neema na baraka za Mungu. Tuna magonjwa wengine ya kiroho, wengine ya kimwili. Sasa daktari mkuu anakuja kututibu. Na mpaka kufika hapa ndugu zangu, umeshafika reception ya Yesu. Yeye yuko tayari kwenda kututibu na kutuponya yote ambayo yanatukwamisha. Na katika uponyaji tunahitaji kuingia katika kusudi la Mungu au kuingia katika mpango wa Mungu. Inawezekana tumekuwa na mipango yetu mingi mbalimbali, ni sawa, haina shida. Lakini leo Kristo anaendelea kutualika, mipango yako yoyote hebu iweke katika kifurushi kimoja, ili hicho kifurushi kikakutana na mpango wa Mungu katika kukuinua wewe, katika kukutibu wewe, katika kukubariki wewe, katika kukupa nguvu wewe, ili ukasimame imara, ukawe na afya njema ya kimwili na kiroho, na kurudi kulistawisha kanisa la Mungu, na kurudi kufanya au kujenga madhabahu ya Mungu, ambapo kupitia hapo Mungu anaendelea kuabudiwa, Mungu anaendelea kupewa sifa na utukufu, na hivyo uwe ni baraka inayotembea. Basi ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya misa takatifu, kila mmoja wetu afungue moyo wake ili kupata neema na baraka za Mungu, ili mpango tulionao, mipango tulionayo ikakutana na mpango wa Mungu, na uwe mpango mmoja, ili mwisho tuweze kufika wapi jamani? Na mpango huu wa Mungu ni kuvunja vunja sanamu zote ambazo kwa namna moja au nyingine zimetupotezea muda, zimetukwamisha kuweza kuona uso wa Mungu. Na hiyo katika kongamano hili tunakwenda kuvunja vunja sanamu zote ambazo zimetusumbua kwa muda mrefu, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye ndoa zetu, iwe ni katika shughuli yoyote, tunakwenda kuinua madhabahu ya Mungu. Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia neema ya baraka zake, tuendelee kudumu katika kujenga ufalme wa Mungu. Na Mtume Paulo anaandikia Wafilipi sura ya 4 aya 13, anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Kristo anakuja kutupa nguvu katika kongamano hili. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tusimame kwa maombi. Tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa fursa hii nyingine ambayo umetupa kwa ajili ya kutafuta uso wako. Tunakuja mbele zako kwa maombi kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru Mungu wetu, tunalihimidi jina lako, tunakubariki Mungu kwa nafasi hii nzuri ya kufanya makongamano ambayo Mungu umetupa, na ni siku ya leo tunaanza. Tunakuinulia sifa na enzi na mamlaka na ukuu na uweza na nguvu. E Mungu, ukatawale katika makongamano yetu, e Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunamwombea Baba Mtakatifu Francis, ukampe afya na nguvu, ukampe Mungu hekima ya kuendelea kutuongoza sisi kondoo wako, e Bwana. E Baba Mungu Mwenyezi, tunamwombea askofu wetu mkuu Ruwaichi, tunawaombea na wasaidizi wake. E Mungu, ukawasaidie, ukawaongoze, ukawatawale, ili na wao waweze kutawala sisi sawasawa na mapenzi yako, e Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaleta wana karismatiki wote. E Mungu, umetupa nafasi ya pekee, asikose hata mmoja katika makongamano hayo, na Mungu utupe bidii Ya kuhamasisha hata wale ambao yamkini hawawezi katika hali moja au nyingine, ili na wao waje kukutana nawe, e Bwana. Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea wakarismatiki wote waliokufa katika hali ya neema na wametangulia mbele ya uso wako. Tunaomba uwarehemu, e Mungu, ukawape nafasi ambayo Mungu walikuwa wakiitamani wakingari duniani, e Bwana. E Mungu, na wale marehemu wote ambao wana waombezi, e Mungu, tunawaweka mikononi mwako Mungu, nao uweze ukawarehemu, waweze kuona uso wako, e Bwana.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Leteni kama walionona madhabahuni pa Bwana, tena toeni bila kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, tena toeni bila kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Leta sadaka yako iliyo safi na ya kupendeza, ndipo utakapokitikisa kiti cha Mwenyezi.
Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Kumbuka yule mjane aliyetoa senti 2, alibarikiwa na kuongezewa na Mwenyezi.
Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Tumeyapata kwako uyapokee, kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee. Tunakuomba, tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee, kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee, tunakuomba. Ingawaje tumeyapata kwako uyapokee, kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee, tunakuomba.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uitakase vipaji hivi tunavyokutolea, na uitakase mioyo yetu kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kupeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote malaika wa mbinguni tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema:
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Mbingu na ulimwengu kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na ulimwengu kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana,
Ya Roho wako liviwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanya na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi mwenye Chaumma Stefano Musomba na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia kwa tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sote pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tujalie kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitia agizo la Mwokozi wetu na tufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunaotazamia tumaini heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, ambaye mitume wako, amani na wacheni amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yako ilialikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaingia kwenye tendo takatifu sana la kumpokea Yesu mwenyewe, na tuweke madhabahu zetu sawasawa. Sasa ndugu zangu wa Katoliki,
Karibu ukae nami daima, siku zote kwako karibu, ukae nami daima, siku zote, siku zote. Shida mwangu dhambi ndani yako, karibu neno la uzima njoo. Mkombozi, karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Yesu, siku zote, siku zote. Yesu njoo, moyoni mwangu karibu, ukae nami daima, siku zote, siku zote. Unilishe na kuninyesha, karibu chakula cha mbingu njoo. Yesu njoo, moyoni mwangu karibu, ukae nami daima, siku zote, siku zote. Yesu njoo, moyoni mwangu karibu, ukae nami daima, siku zote, siku zote.
Sauti yangu. Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwako, sikia Bwana sauti yangu. Naeleza furaha niliyo nayo na hamu ya kukushukuru, sikia Bwana sauti yangu. Nakufunulia moyo wangu uko wazi, napiga kelele, oh, sikia Bwana sauti ya sikia, sikia Bwana Mungu wangu, sikia Bwana sauti yangu. Wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati, kwenye furaha wewe ni Mungu kila na kwenye magumu bado wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati. Nakuja nimebeba sifa, kukutukuza, nakuja ninaimba wimbo, watu wakutukuze. Nakuja nimebeba shangwe na chereko, nakuja nimebeba kinanda, watu wakuhimidi.
Ibada hii ya misa inarushwa live kupitia Emmaus Media, na hapa tupo Emmaus Spiritual Center Ubungo kwenye ibada ya misa ya ufunguzi wa makongamano. Hili ni kongamano kubwa la Roho Mtakatifu linaloanza leo kwa ufunguzi wa misa na kesho litaendelea kwenye dekania zetu 15 ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Kongamano hili litaendelea, moto huu utaendelea kwenye dekania zetu. Hii ni Emmaus Media, endelea kubarikiwa zaidi.
Cha mbinguni, tunakuomba utumiminie furaha ya Roho wako mioyoni mwetu, ili hayo tuliyoyapokea kwa ustadi hapa duniani tuje tuyapate kama tuzo ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.